Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo, karibu tena sasa tuende kwenye mahojiano yetu, ikiwa ni siku ya Jumatano. Leo tunaangazia swala la Elewa Sheria. Sheria inasema nini, mtazamaji, kuhusiana na mambo ya zabuni? Utakumbuka leo tume ya IEBC iliweza kufutilia mbali zabuni moja ambayo ilikuwa ilete vifaa vya upigaji kura vya kutambua wapigaji kura na vile vile kunakili taarifa muhimu, na ikasingizia kwamba ni kutokamana na wakati mdogo ambao ulioko, gharama ya juu ya vifaa hivyo, ikiwa ni baadhi tu ya sababu ambazo waliweza kuzitoa. Lakini je, hatua hii inamaanisha nini? Tunaye hapa wakili ambaye wa kila siku ya Jumatano anapata fursa ya kufika katika studio zetu na kutuelezea kinachoendelea katika masala mbalimbali na sheria inasema nini. Karibu sana wakili George Kithi, asante sana kwa kuweza kufika.
Asante, shukran. Asante.
Moja kwa moja, maoni yako ni yapi wakili kuhusiana na tangazo ambalo lilitolewa mapema leo, ni jana nadhani, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka tume ya IEBC kuhusiana na kufutilia mbali zabuni ambayo ilikuwa ni zabuni muhimu sana katika kuleta ile ama wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Na zabuni ni njia moja ya serikali kununua aidha vifaa, vyombo, ama ikiwa ni aina yoyote ya kitu chochote ambacho serikali inataka, kwa sababu huwa mara nyingi ni mali ya umma na kwamba mali hiyo ni lazima inunuliwe katika bei ya chini zaidi, ili mradi kwamba wananchi wasiweze kupoteza mali yao.
Aha.
Kwa hivyo kuna ule ushindani unaoruhusiwa kwamba watu watatuma maombi yao kupitia kwa mikakati na stakabadhi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria kwamba lazima wapeane bei zao ili kwamba yule mwenye bei ya chini zaidi na mwenye taaluma ama uwezo wa kuweza kupeana kitu kinachotakikana ndiye ataweza kushinda.
Aha. Mhm. Mhm.
Ushindani huu ni kwa sababu inatathmini kwamba serikali itapata labda bei ya chini zaidi ili kuwe na manufaa na pia mali ya wananchi ikiwa ndio kodi zao isiweze kufujwa ama kutumika vibaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio ikawa ndio sheria ambayo iliwekwa kwa ujumla, na ni kwa nini tuko na sheria ya zabuni.
Aha.
Sasa kuhusu uchaguzi moja kwa moja kama vile ulivyouliza, ni kwamba zabuni hiyo ilikuwa muhimu kwa sababu ya kwamba tulikuwa tunataka vyombo hivyo na huduma hiyo.
Aha.
Kulikuwa na umuhimu na historia yake ikawa inatokea kutoka kwa mwaka 2007 na 8 wakati kulikuwa kuna machafuko, kukawa na ile ripoti inaitwa ya Kriegler.
Mhm. Ndio.
Hapo akawa kuna mapendekezo fulani yaliyowekwa na kuna sheria nyingi ambazo tulizitunga, ikaanza na katiba, alafu sheria za uchaguzi na mambo mengi ambayo tuliyafanya. Unakumbuka kwamba tulikuwa na ile tume kuhusu historical injustice ambayo ni TJRC.
TJRC.
Ripoti zake zikawako, moja wao ni kwamba ni reforms ama ule ukarabati wa sheria kuhusu uchaguzi, na ikawa kwa kuna vipengele ambavyo vilipendekezwa kwamba ni utumizi wa teknolojia.
Mhm. Ndio.
Sasa katika zile teknolojia tulizoweka, moja wapo ikawa ni zabuni, ikazaa hii zabuni ambayo kwa sasa kuna hii sintofahamu ambayo imetokea.
Ndio hii. Aha. Aha.
Umuhimu wa zabuni hiyo ilikuwa ni kwamba labda kutakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kutambua
Mhm. Wapiga kura.
wapiga kura, na pia itafanya zoezi la uchaguzi wenyewe ukawa kidogo na urahisi na pia kuweza kukubalika kwa urahisi.
Mhm.
Na kwa sababu tulihitaji, inaonekana kwamba kulikuwa kuna umuhimu wake. Sasa ile jambo ambalo lingetatuliwa kwa sababu ya hiyo zabuni inaonekana kwamba halitaweza kutatuliwa kwa sababu haipo sasa. Lakini ipo sheria ambayo inakubali kwamba zabuni inaweza kufutiliwa mbali hata kama imepeana kwa sababu labda kuna mabadiliko fulani ambayo yametokea.
Mhm.
Kwa mfano itokee kwamba kuna hujuma ya sheria, kuna ile sababu yenyewe imebadilika, kama ilikuwa inatakikana kufanya jambo fulani alafu mambo yamegeuka, yakabadilika.
Mhm. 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 Mhm.
Pia kama hakuna fedha inaweza pia kubadilika. Kwa mfano kama kuna janga litatokea na pesa ni lazima zipelekwe mahali kwingine, ikawa kwamba mazingira yale lazima yataangaliwa.
Mhm.
Kwa hivyo zipo sababu za kuweza kuondoa zabuni.
Aha.
Lakini pia kuna mikakati yake ya sheria ambayo ipo, ni vipi utaweza kutoa ama kuondoa zabuni yenyewe.
Aha. Nilikuwa naja hapo sababu mojawapo ya sababu iliyotajwa wakili ni kwamba fedha hazitoshi na muda ulioko ni mfupi kuletwa kwa vifaa vile na viweze kuwekwa, viwekewe taarifa muhimu ambayo lazima iwe iko ndani ya vifaa vile.
Naam.
Sasa hivi sasa tuchukulie sababu kwa mfano fedha hizi hazitoshi. Sheria inasema nini kuhusiana na kuifutilia mbali zabuni kama hii?
Naam, zabuni yenyewe inaweza kusitishwa. Si eti kwamba imefutiliwa mbali na hatutaweza kuitumia siku nyingine, lakini ni kuisitisha kwa sababu ya kwamba fedha ambazo zipo, kwanza labda kulikuwa na ulalamishi wakati wa bajeti kwamba fedha ambazo zimewekewa uchaguzi, zimetengewa uchaguzi wenyewe na IEBC hazitoshi.
Zimetengewa, ndio, ndio. Aha, aha.
Kwa hivyo ikabidi wachague ni kitu gani watafanya na kitu kingine ambacho hatafanya. Labda kulikuwa na matarajio kwamba pesa zitakuwako, lakini inaonekana kwamba hali ilivyo sasa, ukweli wa mambo ni kwamba pesa hazitakuwapo. Umuhimu ni kwamba zoezi la uchaguzi liweze kufanyika. Ipo teknolojia kubwa sana, kwa mfano uchaguzi wa Marekani, wa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya, ikawa kwamba teknolojia yao iko juu kushinda yetu.
Ndio.
Lakini kwa sasa tushafanya uchaguzi bila kutumia hizo teknolojia. Labda ilikuwa mazingira yatakuwa bora zaidi, lakini ni jambo ambalo kwa sasa hatuwezi kulikimu kwa sababu ya hali ya fedha ambayo tuko nayo.
Aha.
Kwa hivyo ndio ni sababu moja, kama hakuna fedha zilizotengwa ambazo zinatosha kuwakilisha hiyo zabuni na kuhakikisha kwamba ishapeanwa na vifaa vimeletwa, ndo ikawa kwamba ni sababu moja ambayo inaweza kutumiwa kuweza kusitisha zabuni hiyo.
Vyema kabisa. Sasa kando na tuchukulie swala la IEBC, mojawapo ya kesi ambayo tunaangalia, lakini tuje katika masuala ya kawaida, mambo ya zabuni.
Naam.
Iwapo mtu anakiuka zabuni itakuwaje?
Naam, zabuni ni aina moja ya kuweza kugawanya mali hususan mashinani. Vijana wengi sana wameweza kulipa karo zao, kulipia ndugu zao karo, kujiendeleza kibiashara kwa sababu ya zabuni. Zipo shida ambazo hutokea kwa sababu kuna wengi ambao pia wamefilisika kwa sababu ya zabuni za serikali. Ikawa kwamba wewe utachukua labda pesa kutoka kwa benki, mkopo, ili uweze ukiwa umepata zabuni kuweza kupeleka mali fulani katika aidha serikali ya kaunti ama serikali kuu. Sasa kama hutajua tabia ya serikali katika hali ya miondoko yake ya kifedha, kama uko mbali sana na ama uko mwanzo mwanzo sana na mwaka wa serikali wa fedha ambapo fedha hazitolewi moja kwa moja, sasa kutakuwa na kuchelewa kwa malipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa hazijaachiliwa na lazima bunge lipitishe pesa kwanza zitakavyotumika, aidha bunge la kaunti ama bunge la serikali kuu, ili mradi kwamba hakuna pesa za serikali kisheria zinaweza kutumika bila kupitishwa na bunge.
Ndio. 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 Aha.
Kwa hivyo hata ile zabuni wewe unazawadiwa ama unazopewa ni kwa sababu serikali imetathmini kupita kwa bunge kwamba pesa hizo zitatumika kwa jambo hilo. Pesa zikitumika kwa jambo lingine ikawa kwamba ndio ufisadi.
Aha.
Sasa zabuni zenyewe wakati zimepeanwa, ni lazima mikakati fulani iweze kufuatwa, na mikakati hiyo ni ya kisheria, si kutaka mtu afanye hivyo ama si kanuni za kawaida.
Kifuatwe.
Ni sheria inasema kwamba wakati umepewa barua ya zabuni na lazima upeleke vyombo fulani ama mali fulani. Ukipeleka mali hiyo ni lazima ifuate kanuni za zabuni hiyo. Kama kuna kwa mfano aina fulani ya mali na imeweza kutambuliwa, tukaita description, ni lazima wewe ufuatilie maagizo kwa sababu ukikosa ikawa kwamba ndo aidha mali hiyo ikikubaliwa vile ilivyo ni ukiukaji wa kanuni za sheria na kwamba utakuwa umefanya aina fulani ya ufisadi.
Ndio. Hapo inamaanisha lazima viwango pia vifuatiwe.
Kwa hivyo ni karibu sana, usipofuata viwango ikawa kwamba umekosea wananchi wa Kenya.
Aha.
Na ufisadi si kuchukua fedha peke yake ama kuzawadiwa alafu ulipo bila kupeleka.
Fedha ama pesa. Ukishukisha viwango pia ni ufisadi.
Kile kiwango kikikosa ikawa kwamba umekiuka sheria na ni aina moja ya ufisadi, kwa sababu wananchi hawajapata Tuseme kufidiwa vile itakanavyo, kwa sababu wewe umepeana aidha hafifu ama kitu ambacho hakitatumika kama ipasavyo.
Aha.
Naam.
Tuje kwenye sasa swala la viwango kiundani. Hivi viwango pia vimeratibishwa vyema kupitia sheria?
Naam, kwa sababu gani? Kwa zabuni yenyewe inapotolewa itasema kwamba tunataka aina fulani, chombo aina fulani.
Ndio.
Kwa mfano kama ni gari, utasema ni gari mpya ambayo haijatumika, na ni gari aina ya Toyota, ni aina ya Mercedes, ni lori. Watasema na watasema ni aina gani, na pia ile kile kiwango tukaita CC, watasema vyote.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ukileta ni lazima ufuate ile miondoko yote. Ukikosa kufuatilia ikawa kwamba ndio makosa. Kwa hivyo wakikwambia utaleta Toyota Corolla, ulete Toyota Premio, sasa pale ikawa umekiuka kanuni za zabuni hiyo, na hiyo ni aina moja ya ufisadi.
Aha.
Na ni rahisi watu wengi hujipata katika sintofahamu na sheria bila yao kujua, kwa sababu kule kutofahamu ni aina gani vitu fulani ambavyo unaweza kiuka ama usikiuke. Ni lazima ufuate maagizo ya zabuni kama ulivyopewa. Afadhali mtu akose kupeleka chombo kuliko kupeleka chombo ambacho kiko makosa.
Vyema.
Naam.
Tuje kwenye malipo.
Naam.
Wakati kwa mfano nimepewa zabuni ya kwenda kupeleka vitabu katika afisi ya serikali ama afisi ya kaunti na kalamu na makaratasi mengine, nikayapeleka kwa muda ambao ulikuwa unahitajika, sheria inasema nini kuhusiana na swala la malipo?
Sasa zabuni huwa inakuelekeza, kwa sababu baada ya kupewa zabuni utapewa barua. Ukipewa barua kisheria lazima uingie katika mkataba na shirika na serikali, tukaita statutory agreement. Ukitia sahihi itakuelezea malipo yatafanyika, lakini huwa ni jambo ambalo halifanyiki.
Aha.
Wazi ni kwamba ni nadra sana mtu kulipwa pesa kwa zile siku ambazo zimepewa katika ule mkataba, ikiwa ni siku 30, ikiwa ni siku 60.
Aha.
Mara nyingi watu hukaa miaka 6, wengine miaka ya kuhesabu.
Aha.
Hususan wale wanaopea huduma, kwa mfano huduma kama mwanasheria akiwa ni daktari ama vitu kama hivyo, mara nyingi huwa hulipi moja kwa moja. Afadhali wale ambao kazi yao huwa ina urahisi wa kutambulika, aidha imefanywa ama haijafanywa. Kwa mfano, naam, ujenzi wa barabara, kuna wale ambao wana labda malori yao, aina ya gari zinazoitwa malori ambazo hubeba taka.
Kwa mfano ujenzi wa barabara,
Sasa wasipobeba taka, naam, sasa huduma kama hizo kama hazijafanyika moja kwa moja zitaonekana na wananchi na kutakuwa na purukushani ambayo haitakubalika na wananchi.
huduma za kuchukua takataka na vitu kama hivyo. Ndio. Aha.
Kwa hivyo malipo yanategemea ni aina gani ya huduma ama vifaa unavyoleta. Pili ni kwamba hapo hapo sasa, na mwananchi lazima ajue kwamba ufisadi hutokea rahisi hapo.
Aha.
Kwa mfano wewe ukitaka kulipwa utaambiwa bwana, nitakulipa hiki lakini utanipa pesa ngapi? Na hiyo imekuwa kama kawaida, na usipokubali mara nyingi huwa labda unapata kejeli ya kutolipwa.
Ndio, ndio, ndio. Wakili, tuje katika afisi zetu za umma ambazo zinatoa huduma ama kutoa vifaa fulani kwa matumizi ya katika ofisi zile za umma. Mimi kama mwananchi, je, nina sauti mbele ya ofisi ile kutaka kujua huduma fulani kwa nini haifanyiki kulingana na vile ambavyo kuna maagizo ya wame.
Ni haki ya mwananchi yoyote katika katiba, katika sheria kujua ni kwa nini jambo fulani ambalo linatakikana lifanyike halijafanyika.
Aha.
Na kuna urahisi kwa sababu kwa sasa katiba imepeana huduma gani zinapeanwa na serikali kuu na huduma gani zinapeanwa na kaunti.
Na kaunti.
Ikiwa huduma hiyo hujaipata, una haki ya kuipata. Kwa hivyo kama kuna maji na ni maji machafu yanatokea, mabomba limepasuka la maji machafu ambalo linakuharibia mazingira, una haki kwanza ya kutaka ni kwa nini jambo hilo liko vile ambavyo linakiuka kanuni za kisheria.
Ndio. Aha.
Na pili, ni muhimu kwamba ukubali kwamba wale wanaopeana huduma za afya, kwa mfano, kwa huo mfano nimepeana, waweze kuchukua hatua kwa wale ambao hawahusiki. Na tatu ni kwamba unaweza kwenda kotini ili kwamba jambo hilo liweze kurekebishika. Na ni kuwasihi wananchi wawe na uzoefu wa kutaka haki zao zitendeke, ili kwamba wale ambao wana majukumu katika afisi za umma wajue kwamba bila kutenda yale majukumu yao kutakuwa na aina fulani ya shindikizo kutoka kwa wananchi.
Aha. Ndio. Kumalizia wakili, adhabu ya kutotimiza wajibu ambao umepewa kama ni tenda mazabuni hizi, adhabu yake ni ipi kisheria?
Inategemea.
Usipotimiza ama ukikiuka kanuni za zabuni, huwa sasa unapelekwa katika taasisi ya kupigana inayopigana na uhalifu wa tunaita EACC, ambao ni mambo ya corruption.
Aha. Ya corruption.
Moja kwa moja ufisadi, naam, moja kwa moja ufisadi unaingia.
Tume ya ufisadi.
Kwa hivyo mali ya umma usipofuata kanuni za zabuni moja kwa moja ikawa ukikiuka, hakuna sheria ambayo inasema utafungwa, utapelekwa katika taasisi ya kupigana na uhalifu. Na ukawa wewe utachukuliwa kama mhalifu, kwa hivyo utapelekwa kotini kama mhalifu yoyote. Kwa hivyo ni muhimu, ni vizuri sana wananchi wajishughulishe na mambo ya zabuni, lakini ni vizuri wajue kwamba ni rahisi sana pia kupenya katika kukosana na serikali katika mambo ya sheria. Kwa hivyo na rahisi pia kufuata kanuni zilizowekwa, kwa sababu wewe unaambiwa ulete kitu fulani, kitafute, ukikipata ukilete, na kama huna uwezo rudisha zabuni wenyewe, ili kwamba waangalie ni vipi watakavyojikimu na zabuni hiyo.
Ndio. Haraka haraka kabla ya kutupa kauli yako ya mwisho wakili, mimi kama Mkenya, je, nina haki ya kutaka kwenda, labda nahitaji kuomba zabuni, naweza kwenda kupeleka maombi yangu kulingana na uwezo ambao nilionao, labda imetangazwa na nikafuata kanuni, naweza kufuata, naweza kutafuta zabuni?
Naam, kuna uwezekano. Kwa sababu gani? Kuna zabuni zile ambazo moja kwa moja zimetengewa youth ambao ni vijana, wanawake, wale watu walio na ulemavu fulani.
Ha. Ndio.
Alafu pia kuna zabuni ambazo kila mtu yaweza kuhusika.
Aha.
Kuna zile ambazo hata hazihusiki na mambo ya kutangazwa, kwa sababu zabuni yoyote ile kisheria ni lazima itangazwe ili kila mtu awe na haki sawa. Lakini kuna zile ambazo ni aina fulani ambayo ni ya teknolojia na lazima ifuate, unaweza ipata kwa mtu fulani ama kwa tuseme kampuni fulani peke yake.
Aha.
Hizo pia zinaruhusika.
Kauli yako ya mwisho kwa sekunde chache zimesalia.
Ni muhimu kila mtu awe ajishughulishe na zabuni, kwa sababu zile huwa ni kodi zetu ambazo kila mtu lazima achukue mwafaka zikitangazwa, lakini ajue kwamba ni lazima atimize masharti ya zabuni.
Aha. Lazima kanuni ifuatwe hapa.
Lazima kanuni ifuatwe. Na
Asante sana wakili George Kithi.
asante sana.
Mtazamaji wetu, tunakuwa naye kila siku ya Jumatano wakati ambapo anakuja kutuelezea mambo mbalimbali na kuchanganua sheria inasema nini kuhusiana na mambo kama haya. Kumbuka mambo kama haya ni mambo madogo tu ambayo yanakuhusu wewe, lakini hauelewi ama hauna ufahamu kwamba kuna sheria fulani inayozunguka mambo kama haya. Tukizungumzia mambo haya ya tenda ama ukipenda zabuni kwa lugha ya Kiswahili. Natumai kwamba umepata mawili matatu. Kesho ukiamka utakwenda katika ofisi yako ya kaunti pale, labda uombe hata kama ni zabuni ya kuwasaidia kununua kalamu na makaratasi upate kujiendeleza, manake kama anavyotuelezea kupitia sheria, kupitia katiba, una haki ya kuuliza mambo kama hayo. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Tumekuwa nawe kuanzia mwendo wa saa 10 hadi sasa. Naomba tufanye tena wiki ijayo siku kama leo masuala ya Elewa Sheria, lakini kesho tutakuwa na wewe tena kuanzia saa 10 kwa mbiu ya KTN. Endelea kuwa nasi.